Yeah, so today we were in court just for a mention because the county commander had been told to ensure that he removed those goons who are in War Memorial Hospital within 24 hours upon service of the order. The order was served yesterday at around 11 and it was well received. The county commander did nothing. The goons yesterday temporarily left. Then this morning at around 9, they were mobilized and they went to the scene. So when we came to the court, the county commander sent the state counsel alleging that there is a big crowd and he's not able to eject them, saying that that is near a protected area and such other stories. But what we are seeing is a complete collusion between the county and the police. That is why, like yesterday, those goons were not there, but the police could not even come and open and assist. There were very few. In the morning, they were not, but this morning they were mobilized. And the funny thing is that the first group which arrived was these Nubian dancers. They did not know who were there. So when they found the nurses from War Memorial, they asked them, "Mmetumwa na nani?" Asema tumetumwa ni sisi, tumeitwa na county tukuje tuibe. So we know the people who are sending them. In fact, they cited a specific CCM who had sent them. So it is known who are mobilizing them. So this game, cat and mouse game which we are playing, it's completely unhealthy to the rule of law, and we are ascending to the state of anarchy. And what the county is not doing is it's not doesn't know, it's what it is breeding. You know, when you start giving goons and militias legality or legitimacy by telling them go and guard a place, I think in future we may not be able to control those goons because they'll say we are legitimate, we are usually hired by known government agencies, and the police know us what services we offer. We offer militia services, and we, the police, are able to oversee that. So we need to move with a lot of speed and curb this. Otherwise, we are coming back tomorrow so that the county commander can show if either he would have evicted the order or he be punished for contempt. But what we are seeing is they are just telling the court, "Mtadu nini, will not do it. What will you do?" That is where we are. That is what the police are doing now, telling the court, we won't enforce and there is nothing you can do. It's extremely unfortunate that the law enforcement agencies are behaving in such a way. Thank you.
Remember one question about the medics of their safety after the once the hospital is being
No, the order says that after those goons are ejected, the county, the police are to continue providing security to avoid future invasion. The order is very clear. It's not that you just go in and then you leave like they did the other time. They are supposed to ensure that the medics are safe and secure. And that is, it is not a request. That is the mandatory constitutional duty of National Police Service. Yep.
Hey, mko tayari? Eh? Mko tayari? Cecilia? Haya, kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network. Tumekuwa hapa katika koti hii ikiwa ni kama mara ya 17 kuanzia last year na hata siku ya leo tumekuja mahali hapa, na hatutachoka kupigania haki za ile hospitali ya War Memorial, kwa kuwa sisi hatuangazii sana mambo ya ardhi. Kile ambacho sisi tunapigania ni kuhakikisha kwamba hospitali imefunguliwa, madaktari wameanza kazi pamoja na nurses na wafanyikazi na watu wanatibiwa. Kile tumeona siku ya leo ni jambo la kushangaza sana. Imekuwa kwamba katika kaunti ya Nakuru usalama wa wananchi wa kawaida sasa hauwezi kuwa unahakikishwa. Ikiwa kwamba goons can be allowed to take over the county of Nakuru, ni jambo la kuhuzunisha sana. Mimi ningependa kujiunga pamoja na wenzangu katika civil society tukisema kwamba President William Samoei Ruto, kimya chako katika mambo ambayo inaendelea katika kaunti ya Nakuru inatustua. Waziri wa usalama Kindiki Kithure, kimya chako katika mambo ambayo inaendelea katika kaunti ya Nakuru inatubabaisha. Waziri wa afya Nakhumicha, umenyamaza kabisa wakati wananchi wanahangaishwa na mahospitali zinahangaishwa. Governor Susan Kihika, kuna mtu alikuwa katika Biblia alikuwa anaitwa Mfalme Ahab. Alijaribu kumnyang'anya Naboth kiwanja chake na mwishowe alimuua na akachukua kiwanja chake. Sisi tunaomba katika kaunti ya Nakuru, tafadhali, ushauri wowote unaweza toka katika ushauri wa Jezebel wa kujaribu kunyang'anya hospitali ya War Memorial kutoka kwa wale ambao wanafanya kazi mahali pale, inastahili kufika mwisho. Pia kama wakili ambavyo amesema, tumefahamu vyema hata katika kipindi cha siku 4 ambazo zimepita, kuna waziri mmoja CEC wa kaunti ya Nakuru alikuwa anapelekea goons chakula mahali pale, na hata siku ya leo wale wamekuja mahali pale, wale wanaitwa Riziki Dancers, wamesema walitumwa na mheshimiwa.
Huyo mheshimiwa CEC tunamuonya tafadhali. Uongozi unakuwaga na mwisho wake. Hata katika taifa la Kenya tulikuwa na watu kama kina Biwott, tulikuwa na watu kama kina Kulei, tulikuwa na watu wengine walikuwa na nguvu zaidi, na wao watu walisahaulika. Tafadhali mjue kwamba power is transient na si kitu ambayo itakaa milele. Wale ambao wanatumika vijana, tafadhali vijana wa Nakuru, wewe unatumwa pale upatiwe shilingi 300, 200. Tumekuja na wengine kutoka War Memorial. Hao wanasema kwamba walipatiwa shilingi 300 na hata wajui wanapatiwa pesa ya nini, na wamepatiwa tu wapiganie kaunti ya Nakuru ili kwamba kiwanja yao isinyang'anywe. Wakati wanakuja kotini wanasema kwamba kaunti inasema haihusiki katika mambo ya War Memorial, wanadanganya koti. Tafadhali mjue kwamba hata unaweza epuka adhabu ya koti, lakini mjue kwamba kuna adhabu ya Mungu, na ujue kwamba siku moja utasimama mbele ya kiama uweze kuelezea yale mambo umetenda. Governor Susan Kihika, tafadhali, I don't know whatever interest you have in the county of katika War Memorial. Tafadhali ukumbuke kwamba kuna wafanyikazi zaidi ya 370 ambao wanahangaishwa saizi. Angalia madaktari wale ambao ni nurses, wale ni staff wanahangaika. Hata watu wa bodaboda tulikuwa nao hapo nje wanahangaika, wanasema wamekosa kazi. Pia tunapenda kumuomba pia county commander wa polisi Samuel Andanyi, wacha kutumika vibaya. Ukisema kwamba umeshindwa kucontrol watu 30, 50 waliokuwa pale nyuma, inamaanisha kwamba wewe uliletwa hapa kaunti ya Nakuru upambane na militia groups, armed groups. Ile ndio ilikuwa kazi yako kuleta Nakuru, uweze kupigana na militia group. Ikiwa kwamba umeshindwa kupambana na vikundi haramu katika kaunti ya Nakuru pale War Memorial Hospital, what are you doing in Nakuru? You should pack up and go, because kesho kesho utajua kwamba mbivu na mbichi katika koti ya Nakuru. Asante. Songea.
Nashika hivi. Aya. Kwa majina naitwa Ben Kihanya, kaimu mwenyekiti wa chama cha Jubilee. Na haya ya kusema ya kwamba in every civilized society, the law is a distillation of the aspiration of the people that brings about conduct, the way a society behaves. The very essence of having a law is to ensure that those who are powerful, the law can bring them down. Those who are low, the law can uplift them. We are flanked here by members, workers, medics, who have nothing to do with politics, who just be interested in, who be at this juncture be interested in treating people, but their facility is closed, despite a persisting court order. To the courts, we say kudos that you are doing what you ought to be doing, that is ensuring that the rule of law is followed to the letter. To those who think that Nakuru can be a mafia gang and where militia can thrive, we want to say shame on you. We are law-abiding citizenry. We know what militias do. They may win for today, but tomorrow factories will close because nobody will invest in an area where militia call the day, because it will portend paying double taxation. You pay the militia and you also tax to pay the police. So thank you. God bless you all.
Okay, kwa majina ni Njoroge Njuhi. Mwanzo ni sisi wote kama watu wa Nakuru ni mshtuko, kushangaa, kushindwa nini kinaendelea katika kaunti yetu, kwa sababu haya ni mambo ambayo hajawahi onekana, na kitu ambayo tunastuka kwayo ni kwa sababu mashamba yote ya Nakuru sasa yamenyakuliwa. Nikianza na shamba ya Crawford pale karibu Kiondo imeenda. Nikikuja hapa Naivas shamba imeenda. Nikikuja sasa hapa War Memorial shamba imeenda. Nikikuja saa hii wakati tunaongea, watu saizi wanabomoa nyumba ambazo ziko just opposite Tidis. Ukienda upande wa Elementaita shamba zaidi ya eka mingi sana wakati huu inaenda. Our question is, haya mashamba yote ambayo yamechukuliwa just in barely just one year yanaenda wapi? Two, tumekuja hapa kwa sababu ya War Memorial. Hii ni hospitali ambayo inatibu kutoka watu wa chini mpaka wa juu. Tunauliza kwa sababu wakati huu hakuna hospitali ambayo inaendelea kutibu watu. Tuko na wafanyikazi pale ambao ni zaidi ya 300. Hawa wafanyikazi wataenda wapi? Governor Susan, hawa watu walikuchagua kwa roho moja, wakijua ya kwamba hata wewe baada ya kurudi kazini utaweza kuwasaidia, utaweza kusimama na wao, wale ambao wako kwa contract uweze kuandika permanent. As we are talking, hakuna mtu ambaye ako kazi. Hawa wafanyikazi nyuma yao kuna wale ambao ni baba na mama na watoto. Hawa watu wote saizi wanalala njaa, wanalia njaa, hakuna mavazi, hakuna maka pesa ya kulipa mpaka manyumba zao. Sisi tunakuomba ukiwa kama governor, wewe simama kidete na useme ya kwamba kama hospitali itaenda, hata wewe hutakubali, kwa sababu hii hospitali inahudumia kila mtu awaye yote katika kaunti yetu ya Nakuru. County Commander, umeweza kupatiwa order uweze kufungua hospitali tangia jana mpaka leo. Umefika pale, umeenda ni kama umeenda tu kama ni side show na umerudi. Tunaomba baada ya kesho, kwa sababu koti imeambiwa irudi kesho, kama hospitali ya War Memorial haitaweza kuwa imerudi, tunaomba civil society from all walks of life Kenya mzima wakuje hapa. Tunaomba Law Society of Kenya from all walks of life waweze kukuja mahala hapa, ili hata koti iweze kuulizwa, tutaenda hivi Kenya mzima kwa nchi ambayo haifuati sheria ama tutaelekea njia ipi? Na kama hii ndio njia ambayo itaelekea, then hii ni nchi ambayo then it is not governed by the law, it is governed by the militias and it is governed by wale watu ambao wanajua kitu ile ambao wanafanya sio kitu mzuri. So tunaomba ya kwamba koti iheshimu mamlaka, iheshimu law ili nchi iweze kuendelea jinsi ambavyo inavyoweza kuendelea. Asanteni.